Na mtazamaji wa Udambwi Media, karibu, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Wazee wa Kigoma wamesema kuwa wanatarajia kuanzisha utafiti wa kina kabisa juu ya namna ya kuhamisha taswira ya kusafiri kwa nguvu za asili bila kuleta madhara wala kukufuru, na ikawa faida kwa jamii, na huenda kukawa na uwezekano wa mtu kusafiri kutokea mkoani Kigoma hadi jijini Dar es Salaam kwa dakika 1 na sekunde 20 tu. Wameongeza kuwa ni muda sahihi sasa wa mabadiliko na kwamba hata kama hawatafanikiwa kwa 100% basi wataziacha data kwa vizazi vijavyo ili kuendeleza watakapoishia. Lakini kwa maoni na maelezo ya wadau wengine, jambo hilo linawezekana. Nadharia nyingi zilikuwa za asili, baadaye zikaja kuwa hadharani na zenye faida, ikiwemo nadharia ya vidono. Ilikuwa mafichoni, yaani gizani, ilikuwa haifahamiki, lakini baadaye watu walikuja na utafiti na majaribio, kisha ikawekwa hadharani na hadi sasa inanufaisha baadhi ya watu. Hata nyakati hizi inaaminika kwamba hata baadhi ya wacheza mieleka wanaitumia njia hii ya asili ya vidono. Nadharia ya kushika jani na kupotea ilikuwa mafichoni pia, na baadaye iliwekwa hadharani na kunufaisha watu, japo baadhi ya watu waliitumia vibaya, ikapotoshwa kimakusudi na kutoweka. Pia nadharia kadha wa kadha zilizoaminika ni za gizani ziliwekwa wazi na kwa bahati mbaya hunufaisha wachache wenye kuzijua kwa siri, ikiwemo nadharia ya kutafuta kitu kilichopotea, kukamata wahalifu ama wezi na kadhalika. Hivyo hivyo wazee hao wameeleza kuwa wanaimani kuwa nadharia ya kusafiri kwa kufumba na kufumbua itakuwa wazi na italeta manufaa kwa jamii. Lengo ni kuitumia nguvu ya asili kwa manufaa na maendeleo ya jamii na sio kudhuru jamii na kuiharibu. Hapa unaona maabara iliyosheheni nyenzo tofauti tofauti zinazotumika kwa ajili ya kusafiri. Kila nyenzo ina uwezo wake, nguvu yake na kasi yake kulingana na aina ya nguvu za asili za mtu husika. Endelea kufuatilia Udambwi Media ili uweze kufahamu mengi zaidi. Kama ni mgeni usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.